Na tunaambia kwamba maonyesho ya vyuo vikuu yanayoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania TCU yameanza katika viwanja vya SabaSaba na maonyesho hayo yatadumu kwa siku 3. Theodora Theodori anaripoti zaidi.
Karibu mtazamaji katika maonyesho ya vyuo vikuu. Maonyesho haya hufanyika kila mwaka na leo yamefanyika maeneo ya SabaSaba. Ni sehemu ambapo watu hupata taarifa mbalimbali kuhusiana na vyuo vya kitaifa, lakini pia na vyuo vya kimataifa. Kozi gani ambazo zinafundishwa katika hivi vyuo na pia tafiti mbalimbali kuhusiana na hivi vyuo. Hebu tuwasikilize banda moja baada ya jingine, wametuandalia nini?
Tupo katika maonyesho haya ya TCU. Moja kabisa kama ni lengo la vyuo vyote ya kutaka kwanza kuwafahamisha wanafunzi waliomaliza kidato cha sita wawe na mwongozo wa kipi ambacho wanaweza wakasoma especially katika chuo chetu. Sisi basically tunatoa degrees za elimu na kikubwa ni kuwataka watu waweze kufundisha vyema na kuweza kuboresha elimu katika nchi hii. Kwa hiyo tuna bachelor's degrees za science, bachelor's degrees za education, bachelor's degrees za arts pamoja na za lugha. Lakini cha ziada tuna degree ya postgraduate diploma ya education ambayo hii ni maalum kwa ajili ya watu ambao wamesoma jikita katika kuboresha elimu. Lakini pia pale shuleni kwetu tuna shule za sekondari, nursery pamoja na shule ya msingi. Jamii tunajihusisha kwa mambo jambo la kwanza huwa tunashiriki katika upandaji wa miti. Tuna siku maalum kwa ajili ya upandaji wa miti ambapo tunawashirikisha wanafunzi pamoja na wafanyakazi.
Kwa kweli maonyesho leo ni mazuri sana na kuna vyuo vingi, kuna ambavyo viko vya hapa Tanzania, kuna vingine vimetoka nje ya nchi, na watu naona wanakuja kuja kwa wingi kidogo, ingawaje bado hawakujachangamka sana, lakini na imani baadaye kutakuwa na watu wengi sana.
Sisi ni Tumaini University Makumira, tuna offer course mbalimbali katika different faculties ambayo tuna Faculty of Theology, tuna Faculty of Business Administration, Faculty of Laws, Faculty of Computer Science and Faculty of Education, Faculty of Theology. Zote hizo zina course mbalimbali ambayo tunaanzia kuanzia certificate up to diploma, bachelor's, and also we have postgraduates and then masters.
Kwa swala la tafiti, tuna mradi unaitwa PITA Project, Participatory and Integrative Teaching Approach, ambao tunafanya na sekondari 20 ambazo ziko karibu na chuo. Tunajaribu kuboresha ufundishaji wa masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4.
Katika chuo chetu tunatoa masomo ya udaktari na unesi. Katika maonyesho haya tunahamasisha wanafunzi kuja kwa sababu yanawasaidia wanafunzi kujua ni lipi walifanye kwa wakati upi.
Nimekuja hapa kwenye masuala ya, yani masuala makubwa ya masuala ya vyuo, kwamba tumekuja kuangalia kwamba tunaweza labda kozi gani ambayo inaweza ikatufaa, kwa sababu ujue kozi ziko nyingi sana. Kwa hiyo mtu unakuwa unachanganyikiwa, unakuwa hujui mahali pa kwenda, umeona?
Nimejifunza vitu vingi ambavyo vingine nilikuwa sivijui. Maswali unauliza unapata watu kujibu. Na pia ningependa kuwashauri ambao wako nyumbani, kwa sababu kwa Watanzania najua mambo ya elimu ni mageni sana, yani watu hawapendi sana kuja kufuatilia vitu kama hivi. Lakini ukija hapa kuna kitu utajifunza, hata kama hujaenda shule, lakini ukifika hapa iko kitu utajifunza. Kwa hiyo walioko majumbani wajaribu kufika mahali hapa.
Hivi ndivyo wananchi pamoja na waandaji wa masuala haya ya elimu ya juu walivyoweza kujiandaa kwa siku ya leo. Bado tunaendelea siku ya kesho na siku ya kesho kutwa kukuletea mambo mbalimbali yanayojiri katika maonyesho haya. Jina langu ni Theodora Theodori, Mlimani TV, elimu kwanza.